Ieleweke siku zote kwamba huwezi mfurahisha kila mtu katika maisha yako ya hapa duniani. Leo namwongelea producer mkubwa Tanzania, producer young, yani producer mtoto afu bado anawakimbiza vijana wakubwa. Namwongelea L to the Kizzy, yani namwongelea S2kizzy from Pluto Republican. Ya, nikitaja Republican basi nataja chama zima la S2kizzy, S2denga, Zombie. Tunajua ukisikia jina la Zombie ni S2kizzy, baddest producer from Africa, anatokea Tanzania. Producer S2kizzy ndo producer wa kwanza kumiliki demo mkali. Yeah. Yeah, producer S2kizzy tunajua hivi siku za hapa mbeleni alituweka wazi kuwa mpenzi wake ni Truney. Truney ni mpenzi mpya wa S2kizzy, na demu mpya wa S2kizzy ni demu ambaye mashavu yake sana yapo Dubai. Kuna kuja kuangalia S2kizzy amepata bahati ya mtende baada ya kupata mtoto mzuri, kwa sababu wanakuambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai, basi hakuna mgumu mbele ya mwanamke. Ndio maana anakuambia usishangae bubu anapiga kelele. Na S2kizzy ni producer mzuri sana, amefanya project nyingi sana. Tunajua project ya Tetema mpaka kuwa viral au kuwa kubwa vile, mkono wa S2kizzy ndio umehusika kwenye mikono kama Karantini. S2kizzy amehusika kwenye ngoma kibao za mtu mzima Diamond Platnumz. Ameonekana kuwa chachu ya maendeleo ya Diamond Platnumz, na S2kizzy amehusika kwenye mikwaju mingi ya Whozu, Rosalie, yani amehusika kwenye mikwaju ya Rayvanny, Pochi Nene. S2kizzy ni Mbeya boy ambaye anakuja kasi na Mbeya boy ambaye anakubalika sana kwenye game ya music. Ni producer ambaye ana magoma mengi ya trap. Country Boy alivyomtoa S2kizzy kimaajabu maajabu, lakini Country Boy ameonekana kuwa kioo cha watu wengi baada ya kuwatoa wasanii ambao anaona kwamba huyu nikimshika anyway atatoka. So S2kizzy mpenzi wake mpya wazua gumzo mitandaoni. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn notification baada ya kengele kuja. Isha boy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255. Yeah, we out here.